Siku hii tena Mungu ambayo umeiweka mbele yetu ili sisi tukuabudu wewe katika roho na kweli. Wakati huu Baba, tunakusihi kwa roho wako ukapate kunena nasi. Sante kwa sababu itakuwa faida kwa kila mmoja ambaye atafuatilia neno hili litokalo kwako, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Tuketi. Neno ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho wewe ndiwe uliyeniumba. Wewe ndiye uliyeniumba. Zaburi ya 139 na mstari ule wa 13. Zaburi ya 139 mstari ule wa 13. Maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Mtu huyu alikuwa akimshukuru Mungu, akimtafakari Mungu, ndipo alipozungumza maneno haya, jambo ambalo watu wengi huwa hatupati muda. Hatupati muda wa kumtafakari Mungu. Hatupati muda wa kujaribu kujichunguza mbele za Mungu. Ndio maana ni watu wachache sana ambao wanaweza wakakiri kwa dhati na jambo hilo likawa limekaa kwa nguvu ndani ya mioyo yao na kukiri ya kwamba ni Mungu aliyemuumba. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu aliyemcha Mungu tu ndiye ambaye anaweza kukiri hivi. Lakini watu wa kawaida, mtu wa kawaida huwezi kuwa na muda wa kutafakari kama jinsi ambavyo mtu huyu alikuwa anamtafakari Mungu. Alianzia mbali sana. Ukisoma katika Zaburi hiyo hapo ya 139, utaweza kuona jinsi ambavyo mtu huyu alianzia mbali sana akimtafakari Mungu. Wengi huwa tupati muda wa kumtafakari Mungu. Na ndio maana ni vigumu sana kuziona baraka za Mungu ambayo hatumtafakari. Ni vigumu sana kumwona Mungu katika maisha yetu ambaye hatuna muda naye. Tutabaki kama tulivyo na tutaendelea kuongea maneno yetu ya kibinadamu ambayo hatusaidii, wakati inatupasa kuwa na muda wa kumtafakari Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Alituumba tangu tumboni mwa mama zetu. Sasa huyu Mungu aliyetuumba ana nafasi gani katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika maandiko kama wanafunzi wa Biblia, tutaweza kuona jinsi ambavyo watu waliotutangulia waliokuwa na mcha Mungu walikuwa ni watu wa kutafakari sana. Tunapotafakari ndipo tunapoweza kuona nafasi ya Mungu katika maisha yetu, umuhimu wake, nafasi yake. Mungu ni nani katika maisha yangu? Ana nafasi gani? Ana mchango gani? Wako watu ambao hawaoni mchango wote wa Mungu, hawaujui, hawafahamu. Namna hiyo lazima Mungu atakuwa mbali na wewe. Mungu anakuwa karibu na wamchao. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anayemcha Mungu lazima apate muda na Mungu, muda wa kulitafakari neno, muda wa kumtafakari Mungu katika maisha yako. Hatufanani. Mungu katika maisha kila mmoja hapa ni tofauti na mwingine. Ndio maana utaweza kuona hata nyakati zile Yesu alipokuwa duniani, watu wengi walikuwa wanamfuata Yesu na kujaribu kudadisi habari za Mungu kwa Yesu, maana walikuwa wanajua kwamba huyu Mtakatifu wa Mungu. Na wengine walikuwa wakubali kwamba ni mwana wa Mungu, lakini walikuwa wanajua kwa matendo walikuwa wanayaona kwa Yesu na mafundisho yake, wakawa wanajua huyu ni mtu wa Mungu, na wakawa wanajaribu kumuuliza maswali ambayo yalikuwa yanaleta kumtafakari Mungu. Wakawa wanamuuliza Yesu. Watu hao walikuwa ni watu ambao walikuwa wanafuatilia sana mambo ya Mungu, tofauti na kizazi tulicho nacho sisi leo. Sisi tunafuatilia zaidi mambo yetu wenyewe na kuona tunafanikiwa kwa kiasi gani, tunastawi namna gani, lakini kufuatilia mambo ya Mungu watu ni wachache sana sana. Wengi tunazo imani za kurithi kutoka kwa wazee wetu, babu zetu, tumekuta namna hiyo, basi tunaendelea tu kama kitu cha kawaida, lakini si kwa kuketi na kutafakari na kuhoji na kumruhusu Mungu akufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule watu wakamuuliza Yesu kwamba wewe ni mtu wa Mungu, hebu tuambie huyu Mungu amri gani kutoka kwake ambaye ndio amri iliyo kuu, kwamba mtu akifanya hivyo sasa huyu atahesabika ya kwamba anamcha Mungu. Tuangalie katika Mathayo sura ile 22 mstari ule wa 35 mpaka 38. Mathayo sura ya 22 mstari wa 35 mpaka 38. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Sasa jibu hili la Yesu halikuwa tu ni kwamba ni yule mtu alikuwa anamjibu, lakini alikuwa anajaribu kuonyesha jinsi ambavyo mwanadamu ambaye anataka kumpendeza Mungu anapaswa kufanya nini. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafakari maneno haya ambayo Yesu alimjibu huyu mwanasheria, alafu ukajitafakari wewe mwenyewe au tukajitafakari sisi wenyewe, tunaweza kuona jinsi ambavyo tuko mbali sana na lile ambalo Yesu alizungumza kwa kuagiza, kwa kumjibu mwanasheria huyu. Wanadamu tunapaswa kutambua kuwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyeumba vyote vilivyoko, yeye huyo ndiye aliyetufanya sisi wanadamu kutoka katika mavumbi, ndiye aliyekufanya wewe. Kama si Mungu aliyetufanya, aliyetuumba, wewe na mimi saa hii tusingekuwako. Ukikaa na kutafakari, unaweza kuona nafasi ya Mungu katika maisha yako, ukaona umuhimu wa Mungu katika maisha yako. Yeye ambaye hapo mwanzo alichukua mavumbi tu haya ya nchi, udongo, akaufinyanga, udongo huo ukawa mwanadamu, akapulizia pumzi yake, ikawa mwanadamu aliye hai, kiumbe hai, ni Mungu. Huko ndiko tulikotoka, kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu huyo ndiye aliye sababu ya mimi kuwa hapa nilipo sasa hivi na kuwa mimi kama nilivyo, kama wewe jinsi ulivyo.
Chanzo chake ni Mungu aliyeumba. Lakini ni wangapi ambao wanaishi kwa kutafakari na kwa kuamini kwamba Mungu yuko, Mungu aliyemuumba, yuko Mungu aliyefanya mavumbi ndio sisi tukapatikana. Huyo ndio aliyetuumba, aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyoko. Angalia Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari ule wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Huko ndiko tulikotoka. Ndiko tulikotoka. Sisi wote ni mavumbi. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo chetu ni mavumbi. Yaani hapo ulipo wewe ni udongo. Hii sio hadithi, ni kitu cha kweli. Ni udongo. Pamoja na jeuri yote tulio nayo wanadamu, pamoja na kila kitu tunachojivunia, uwe ni tajiri, maskini, umesoma, hujasoma, sisi wote tumetokana na mavumbi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, huo ndio ukweli. Na yeye Mungu amejipambanua kwamba yeye ni kila kitu. Yeye huyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi, akatuumba na sisi kutoka katika udongo, yeye ni kila kitu. Ndio maana akajitaja kwamba ni Alfa na Omega, ni mwanzo ni mwisho. Nafasi yake yeye Mungu ni kila kitu. Tuende katika Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 17 mpaka mstari ule wa 18. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Kwenye maono aliyoonyeshwa hapo Yohana. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu. Ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa hai akafa akafufuka, naye ni hai milele na milele. Anazo funguo za mauti na kuzimu. Anazo funguo. Bwana Yesu asifiwe. Za mauti na za kuzimu. Maana yake nini? Huyu Mungu aliyeumba kila kitu, hata tunaposikia kwamba kuna kuzimu, sijui kuna jehanamu ya moto, sijui kuna nini, hivi vyote vyote bado ni yeye aliyezifanya, na ni yeye atakayeamuru nani aingie huko na nani asiingie. Mauti, funguo anazo Yesu. Kama Yesu hajafungua mauti kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, mtu huyo hawezi kupatwa na mauti. Funguo za mauti anazo Yesu. Narudia tena, funguo za mauti anazo Yesu. Mtu yeyote yule anapokufa lazima yeye aruhusu. Kama Yesu hajaruhusu, huyo mtu hawezi kufa. Bwana Yesu asifiwe. Yohana mwanafunzi wa Yesu walijaribu kumuua kwa njia nyingi, mpaka wakawa wanamtumbukiza kwenye pipa la mafuta yanayochemka.
Yohana hakufa. Wakajaribu kumuua kwa njia zote, haikuwezekana. Ndipo walipoamua waende wakamtupe katika kisiwa cha Patmo ambacho hakina maisha wala kukuwa na namna yote ile mtu kuweza kuishi, mbali sana, ili tu waepukane na utumishi wake Yohana ambao ulikuwa na wakera. Wakasema huyu nendeni mkamtupe kisiwa cha Patmo. Lakini bado Yohana alipopelekwa kisiwa cha Patmo ambacho kilikuwa kina uhai, Yohana akufa. Ndipo mahali ambapo sasa Yesu alimtokea, mahali ambapo ilionekana sasa kuna utulivu, hakuna watu, hakuna usumbufu, wametulia. Ndipo aliposhushiwa maono ya ufunuo ule wa Yesu, ndio kitabu hichi cha Ufunuo Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Yohana bado akarudi tena mjini kwa njia ambazo hazieleweki, maana hakukuwa na meli, hakuwa na boti, hakuwa na chombo chochote. Wakashangaa tu Yohana yuko mjini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Funguo za mauti anazo nani? Yesu. Sasa tutafakari tuko pamoja. Mtu kama huyu umuhimu wake ukoje katika maisha yetu? Umuhimu wake ukoje? Maana yeye ndiyo anayeamua kwamba kwa funguo zake sasa afungue kwa nani na wakati gani, siku ipi. Lakini sio hilo tu, yeye ndiye alikuja kuamua. Mungu ndiye aliyepanga kwamba mwanadamu huyu kwa sababu ya maovu yake, kwa sababu ya uasi wake, kwa sababu ya kutokunisikia mimi, sasa alitoka kwa mavumbi na mavumbini atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye Mungu aliyeamua, na ndiye ambaye anaamua hata sasa hivi. Tunapoona mauti ya mtu mmoja mmoja, si jambo ambalo linatokea kwa bahati mbaya. Sisi tunaona kama ni bahati mbaya, imetokea bahati mbaya, lakini kwa Mungu hakuna msamiati wa bahati mbaya. Kila kinachotokea anakijua kabla, na ni yeye anaruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ambao wanauawa na mapepo, bado lazima Mungu aruhusu. Na kuruhusu kwake kwa namna gani? Anaruhusu kwa sababu mtu huyu anaweza kuwa ni mtu ambaye si mtu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu hajihusishi katika ulinzi wa mtu huyo. Baada ya kuwa amepeleka neema, amemletea neema mtu huyo ya wokovu mara chungu mzima, kama jinsi ya wanadamu wengine walivyo leo. Mungu anatuita twende kwake mara ya kwanza, ya pili, mara chungu mzima, mtu anakataa, anaisukumia mbali neema ya Mungu. Mungu naye anakaa pembeni, anakuacha. Itakalotokea yeye anakuwa hayumo tena, alisharuhusu. Maana ni njia ambayo mtu mwenyewe ameichagua. Mwanzo sura la 3 mstari wa 17 mpaka 19. Mwanzo sura 3 mstari wa 17 mpaka 19. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako. Angalia sana unasikiliza sauti ya nani? Sauti ya mwanadamu hatima yake haiwezi kuwa njema machoni pako. Kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Watu wachache sana ambao katika hali ya uzima na afya wanajitambua na kukiri kwamba wao ni mavumbi. Uzima unatupa kiburi, kiburi cha uzima, kiburi cha mafanikio, kiwa na afya.
Una chakula, unakula, unalala, uko vizuri, unakuwa na kiburi cha uzima. Mwanadamu huwa hakiri kwamba yeye ni mavumbi. Lakini neno linasema kwamba mwanadamu ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Huwa tunajisahau kwamba tumetoka katika mavumbi na mpango wa Mungu tutarudi wapi? Tutarudi wapi? Tunajisahaulisha kabisa, na tunadhani kwamba tutakuwapo milele, tutakuwa hivi tulivyo milele. Hapana, tumetoka katika mavumbi wanadamu. Huko ndiko Mungu alikotuchukua na huko ndiko tutakakorudi. Sasa inapofika wakati watu wanarudi mavumbini, angalia tunavyolia, angalia tunavyosikitika, kana kwamba ni kitu kigeni, lakini kumbe ni kwa sababu hatutaki kulitafakari neno la Mungu na kuujua ukweli halisi ukakaa ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani hataki tuujue ukweli, maana anafahamu tukiujua ukweli tutamcha Mungu. Amen, tutamcha Mungu. Huwezi kuwa mcha Mungu kama si mtu wa kutafakari neno. Mtu anayetafakari neno anauona ukweli, tena ukweli ulio karibu sana na ambao anajua wakati wowote ukweli huo unaweza ukatimia kwenye maisha yake. Na sio ajabu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba wanadamu tumekuwa wapumbavu, tumepungukiwa na akili, tunashindwa hata kujua ya kwamba Mungu ndiye ambaye anatakiwa kuwa wa kwanza katika maisha yetu, awe wa kwanza kwa nafasi yake ya kutuumba, kwa zawadi tu ya uhai. Huu uhai tuliopewa ni zawadi tu, ndugu zangu, ni zawadi tu. Na zawadi huwezi kumpangia mtu zawadi, si ndio? Wengi tunatoa zawadi, si ndio? Tunawapa watu wengine zawadi. Yule anayepewa zawadi hawezi kukupangia. Utatoa zawadi kadiri upendavyo, kadiri ya uwezo wako, kadiri ya moyo wako unavyokuongoza, ndivyo zawadi inavyotolewa. Na Mungu vivyo hivyo. Maisha haya ni zawadi, na kama ni zawadi inabidi uichunge hiyo zawadi, na tena ya kupasa umjue huyo aliyekupa zawadi ya uhai. Amen. Ukiharibu hiyo zawadi, unaweza ukaharibikiwa maishani mwako. Maisha haya ni zawadi tu. Ndio maana huna mtu wa kumdai. Inapofikia mahali mwenye zawadi anasema zawadi yake inakomea hapa, huna mtu wa kumuuliza, huna mtu wa kumdai, wala huna mahali pa kupeleka hoja zako, maana ni zawadi. Sasa zawadi hii itupelekee kujua ya kwamba yuko yeye aliyetuumba, aliyetupa zawadi ya uhai. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura la 4 na mstari wa 22. Yeremia sura ya 4 na mstari wa 22. Kwa maana watu wangu ni wapumbavu. Sikia Mungu anavyosema. Watu wangu ni wapumbavu, hawanijui. Huo ndio ukweli. Hatumjui Mungu. Watu wangu ni wapumbavu, hawanijui. Ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Chanzo ni kutokumjua Mungu. Watu wachache sana ambao wanataka kumjua Mungu.
Wanadamu wengi hawataki kumjua Mungu kwa sababu anajua akimjua Mungu hawezi kuziendea njia anazoziendea. Akimjua Mungu mtu hawezi kuyatenda hayo anayoyatenda. Kwa hiyo tunajifanya wapumbavu, tunajifanya tumepungukiwa na akili, wakati sio kweli. Tunajifanya hatuna ufahamu, tunajiondoa ufahamu. Lakini hata kama mtu anajiondoa ufahamu, bado ajue kwamba yeye ni mavumbi na mavumbini atarudi, na roho itamrudia yeye aliyoitoa, nayo itakwenda kuwajibika. Tumekosa kabisa ufahamu katika maisha haya. Inatupasa kumpa Mungu, kumpa Yesu nafasi yake ya kwanza ya kuyatawala maisha yetu, atuokoe na dunia hii iliyo mbovu. Maandiko yanasema hivi, dunia hii ni mbovu. Na tena maandiko yanasema kwamba yeye ametununua kwa damu yake mwenyewe, na sisi ni mali yake, wala sio mali yetu. Pamoja na kutuumba, akatuona tumeziendea njia zetu mbovu, tukajiuza kwa shetani. Huyu Mungu mwenye upendo, huyu Yesu mwenye upendo, bado akatoa fidia, uhai wake na damu yake, maisha yake, ili kwa fidia hiyo aweze kuturudishia sisi ufahamu na akili, tusiendelee kuwa pumbavu tena, tumjue Mungu, tujue Mungu, tujue zawadi hii ya uhai ambayo tumepewa na Mungu, na tena tupate kutimiza matakwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akasema amri ya kwanza iliyo kubwa ni ile ya kumjua yeye na kumpenda kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na akili zako zote. Lakini turudi kwenye ukweli. Sasa hivi moyo wako kuna jambo lingine ambalo unalipenda zaidi kuliko Mungu. Roho yako vivyo hivyo, kuna jambo lingine zaidi kuliko Mungu. Hata akili zako hazijamwelekea Mungu, lakini zimeelekea zaidi kwenye mambo mengine. Ndio kusema tuko nje ya amri hii ambayo Mungu aliiweka kwetu sisi wanadamu tunaompenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wa 19 mpaka 20. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 19 mpaka mstari ule wa 20. Au hamjui kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mungu anasema sisi sio mali yetu wenyewe, kwa sababu kwanza alituumba ni watu wake, lakini pili bado tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Wala ninyi si mali yenu wenyewe, mstari wa 20, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Wewe na mimi sio mali yetu, yuko mwenye mali. Lakini ukimkataa aliyekuumba, ukamkataa mwenye mali, yeye hana neno, atakuacha. Lakini akikuacha, umemkataa, atakaa pembeni, hata husika na maisha yako. Watu wanalia, watu wanalalamika, watu wanaumia, wanateseka, lakini pasipo kujua kwamba kwa maisha yao walimkataa yeye aliyemuumba, wamemkataa yeye ambaye amejitoa kuwa fidia ya ulimwengu, ili tusiendelee kuteseka, tusiendelee kuonewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kwamba sisi si mali yetu wenyewe. Ukubali wewe uwe mali yake aliyekuumba. Na kama unakubali kuwa mali yake yeye aliyekuumba au yeye aliyekununua, Basi jambo la msingi, lazima tuwe tayari kumsikiliza yeye aliyetununua, yeye aliyetuumba katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 19. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari ule wa 18 mpaka mstari wa 19. Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Tunapomkubali Yesu atuokoe, anasema tunakombolewa si kwa fedha, tunatolewa katika utawala wa giza. Yesu anatukomboa si kwa fedha au dhahabu, ili tupate kutoka huko katika mwenendo usiofaa ambao tumeupokea kwa baba zetu ambao walikuwa hawamjui Mungu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutafakari. Ikiwa umempokea Kristo amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima ujue kwamba kuna gharama ambayo Yesu aliilipa kwa damu yake, kwa mauti yake ile pale msalabani, pale aliposulubiwa, pale alipoteseka, ile yote. Yesu hakuwa na dhambi wala hakuwa na kosa lolote. Ilikuwa ni kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya ulimwengu wote. Lazima uwe unatafakari. Lazima ujue kwamba wewe ni wa thamani sana. Wokovu wako ni wa thamani sana. Huu wokovu haupatikani kwa fedha. Huu wokovu haupatikani kwa dhahabu. Huu wokovu haupatikani kwa njia za kibinadamu. Lakini ni Mungu kwa neema na rehema na upendo wake, yeye amelipa fidia kwa ajili ya maovu yetu, ametuokoa. Wewe ni mtu wa thamani sana. Mimi ni mtu wa thamani sana. Usipojijua, usipoelewa, utaendelea kutumikishwa. Ndio maana wako watu ambao wameokoka bado wanaendelea kuonewa na nguvu zake. Hawana muda wa kutafakari na kujua thamani walio nayo na kujua thamani ya damu ya Yesu ambayo ni zaidi ya fedha na dhahabu, ni zaidi ya chochote kile duniani. Ni thamani yake ni kubwa sana. Mtu aliyeokoka ni mtu wa thamani sana machoni pa Mungu, maana huyo amekombolewa kwa damu ya Yesu. Umekombolewa kwa damu ya Yesu. Haijalishi muonekano wowote ulio nao duniani, kwamba wewe sio una hichi au una kile au huna hiki, lakini machoni pake Mungu wewe ni wa thamani kuu. Wewe umesafishwa kwa damu ya Yesu. Umesafishwa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tuelewi, hatujui, hatutafakari Yesu, hatutafakari jinsi ambavyo aliteseka ili sisi tuweze kukombolewa, tupate msamaha. Na anapotukomboa, anatukomboa kutoka katika mikono na utawala wa Ibilisi. Ndio maana unaendelea kuonewa, hutafakari. Mtu aliyeokoka amekombolewa na kutolewa katika himaya ya shetani. Anatolewa huko, anakuwa upande wa pili. Kwa sababu hiyo hatakiwi kabisa kuendelea kuteseka na kuteswa na kuonewa na hayo mapepo, maana damu ya Yesu iliishafanya kazi ya kukutoa katika mateso hayo katika jina la Yesu. Lakini hupati muda wa kutafakari, wala hujui, wala huelewi. Unajua Mungu jinsi alivyofanya? Anasema mtaijua kweli, na hiyo kweli itafanya nini? Itakuweka huru. Kama hujui ukweli, wewe utaendelea kuwa chakula cha mapepo, utaendelea kuteseka, utaendelea kutumikishwa, utakuwa unaombewa sawa. Lakini ukombozi wa kweli unatokana na kweli ambayo umeijua, kweli ambayo unaiishi, neno lile ambalo unalijua na unaliishi katika jina la Yesu.
Hilo neno kama ulijui bado utaendelea kuteseka. Ni sawa sawa tu kibinadamu, kama hujui jambo fulani, unaweza kuwa unaonewa. Hujui nauli ya kulipa labda kutoka hapa kwenda mjini. Kwa hiyo umetoa noti, umerudishiwa pesa pungufu, lakini kwa sababu hujui nauli ni shilingi ngapi, unashindwa kujua kwamba hii niliyorudishiwa ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo maana yake nini? Mtu ambaye hajui ataibiwa, si ndio? Utaibiwa. Lakini kama unajua, unauliza, bwana, hii hela umerudishia shilingi ngapi? Haijatimia hii, kwani nauli si kiasi fulani hapa? Usipouliza, jamaa anabana kimya, anajua huyu hajui huyu. Anabana nayo, anaondoka nayo hiyo. Sasa kibibilia ndivyo ilivyo. Kama hujui ukweli wa neno la Mungu, na ukweli huwezi kujua kama wewe hupendi mafundisho. Ukweli unapatikana kwenye mafundisho ya neno la Mungu. Mtu ambaye hapendi mafundisho, yeye anajihesabu tu, nimeokoka, nimeokoka. Sawa, umeokoka sawa, lakini hujui. Na kwa sababu hujui, shetani ataendelea kukandamiza, hujui. Mtu anauliza, lakini mimi mtumishi, mbona mimi nimeokoka kabisa? Yaani mimi nimeokoka kabisa, nampenda Mungu. Lakini mbona naona hivi na hivi? Hujaujua ukweli fulani. Kuna ukweli ambao hujaujua. Siku utakapoujua huo ukweli, ukasimamia huo ukweli, mimi nakwambia hayo yanayokuhangaisha hutayaona tena katika jina la Yesu. Nakumbuka kuna wakati Paulo mtume alipokuwa amekamatwa, wakawa wanamonea, wanampiga, na Paulo mtume alikuwa ni mwanasheria. Akasema, mimi ni Mrumi, mnanipiga wakati mimi ni Mrumi. Walipojua kwamba yule jamaa ni Mrumi, watu wote wakaondoka, wakajua yani tayari huyu jamaa, yani hakukuwa na haki ya kumunea na kumtesa kwa sababu ni Mrumi, ni raia, sio mgeni huyu. Wakaondoka wakakimbia. Bwana, huyu jamaa ni Mrumi bwana, anazijua haki zake. Sasa katika Mungu ni vivyo hivyo. Kama uzijui haki zako wewe kama mtu wa Mungu, utaendelea kuonewa. Na kizazi hichi watu wengi waliookoka wanaonewa kwa sababu hawazijui haki zao. Na huwezi kuzijua haki zako kama huijui kanuni na sheria ya Mungu ambayo inapatikana katika Biblia kwenye mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Utaijua kweli na hiyo kweli itafanya nini? Kweli itafanyaje? Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 23. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 23. Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Sasa watumwa wa wanadamu tu, usiwe mtumwa kwa mapepo na mashetani na chochote kile. Tumenunuliwa. Kununuliwa. Na pepo wanapokuwa kwa mtu, wanapomtesa mtu, huyu wa kwetu, huyu wa kwetu. Sasa inabidi wewe ambaye unaijua kweli uanze kumtetea. Huyu sio wa kwenu, amenunuliwa kwa damu ya Yesu, sio wa kwenu. Sawa, utamtetea pale, atafunguka. Kwa sababu wanajua kama huyu haujui ukweli, wanazunguka tena, wanamfuata mbele ya safari. Lakini kumbe wewe mwenyewe unatakiwa kusimama kwamba mimi sio kwenu, kwa jina la Yesu mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu, nimenunuliwa kwa damu ya Yesu. Mimi sio wa kwenu, nilikuwa wa kwenu zamani, sasa nimeokoka, mimi ni wa Yesu. Ninyi mapepo na majini na wachawi hamna mamlaka juu ya maisha yangu.
Mimi ni wa Yesu, ni mali ya Yesu katika jina la Yesu. Unatamka leo kwenye neno, lakini kinyume chake, jamani, yani wamekuja usiku, wakanitishia, wamenikimbiza usiku, yani mimi. Utaendelea kuonewa, huijui kweli. Jifunze kweli, simama katika hiyo kweli kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu, na kwa sababu ni mtu wa Mungu, shetani na malaika zake hawana mamlaka juu yako. Nimekuwa nikiwahudumia watu wengi, huyu ni wa kwetu, huyu wa kwetu. Inasikitisha, shetani wanakuita wa kwao, mapepo wanakuita wewe wa kwao. Kwa nini usikatae? Lakini yote inakujaje tena? Watu wanazuiwa kuomba. Maana kukataa sio kwamba unaandika barua au, ni kupitia katika maombi. Amen. Ndio tunaomba kwamba njoo uombe. Unapokuja kuomba una nafasi ya kukataa vitu ulivyobebeshwa, ya kukataa mateso ulio nayo, ya kukataa kama ni maagano chochote kile kingine. Wewe mwenyewe kwa kinywa chako, maneno yako mwenyewe yana nguvu. Maneno yako mwenyewe ndani yake yana uzima. Maneno yako wewe mwenyewe ndani yake kuna mauti. Ni wewe unasimama kwa maneno yako, kwa kauli yako, kwa kweli unayojua, na unakataa katika jina la Yesu. Lakini wengi wanaonewa, wameokoka, lakini hali zao ni ngumu sana. Unashangaa ni kwa nini? Ni kwa sababu watu hawajasimama katika nafasi zao, lakini pia hawajamtafakari Yesu na kumpa nafasi yake na kujua kwamba yeye ni wa kwanza, ni Alfa na Omega. Ndio maana Yesu sehemu nyingine akasema kwamba yeye apendaye baba au mama au mwana kuliko mimi, huyo hanistahili. Mtu aliyeokoka ambaye unapenda kitu kingine au unampenda mwingine kuliko Mungu, Mungu anasema kwamba wewe humstahili huyo, umeivunja amri. Huyo unayempenda huyo mwingine kuliko Mungu, huyo ndiye akutetee, huyo ndiye akuponye, huyo ndio ukiwa na shida umwendee akakusaidie. Sio Mungu, sio Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Huyo unayempa muda wako, huyo anayetumia mali zako, yeye uliyempa moyo wako, yule ambaye anatumia akili zako, anayetumia nguvu zako, ukipata la kukupata, mwendee huyo, akusaidie huyo, akuponye huyo. Huyo unayemsikiliza, yeye akizungumza hata Mungu hana nafasi. Huyo unayemsikiliza huyo huyo huyo, kukiwa na shida mwendee huyo, huyo ndio Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kweli ya Mungu. Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Wewe ni mtumwa wa nani? Unatumikishwa na nani? Kwa nini tunashindwa kumpa Mungu nafasi yake ya kwanza? Shida iko wapi? Hakuna siku tutajisikia tuna uwezo, tuna nguvu, tuna ushindi mpaka siku ambayo Mungu atakuwa wa kwanza katika maisha yako. Kwa sababu hayo unayoyahangaikia, hayo yanayochukua muda wako, hayo yanayokuchukulia akili zako, ujue hayo yako mikononi mwa Mungu huyo huyo, ni ya kwake. Unamtoroka yeye, alafu unaenda kutafuta vilivyo mikononi mwake. Anavisogeza kidogo tu pembeni hivi, anakupiga chenga kidogo tu, utahangaika hapo, hamna kitu. Kwani akina Petro wakati wameenda kuvua ilikuwaje? Walivua usiku kucha wakupata kitu. Lakini Yesu akamwambia, nendeni sasa mkashushe nyavu zenu. Bwana, Usiku kucha. Nendeni sasa, au samaki wa kwangu mimi. Mimi ndio niliowaumba hao samaki. Mimi ndio ninayejua samaki hao sasa hivi wako wapi. Nendeni mkashushe nyavu. Walipokwenda kushusha nyavu, walipata wakupata? Walipata wakupata? Maandiko yanasema mpaka nyavu zao zikaanza kufanya nini? Zikaanza kukatika. Alafu vile vyombo wakajaza vikataka kufanya nini? Kuzama. Wakawaita washirika wenzao waje na wao na vyombo vyao na boti zao. Kwa nini? Hao samaki tunaokwenda kuwatafuta wa Yesu, yeye ndiye aliyewaumba. Alafu tukijifanya wajanja, yeye ana uwezo kuwahamisha. Ambaye kuna mtu anakuja hapa, hebu amini, nendeni kule upande ule kule. Wewe unaenda kwa uzoefu, shusha nyavu hapa, hamna kitu. Alishawaondoa kupitia kina Petro. Akataka kutufundisha kwamba samaki tunaowatafuta ni wa Mungu. Samaki ambao tunawahitaji wameumbwa na Mungu. Hiyo bahari humo ulimo samaki ni Mungu aliyeifanya bahari. Yeye ndiye anayefanya makazi yao samaki. Yeye ndiye anayejua samaki sasa wako wapi na wanaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akasema utafuteni kwanza ufalme. Amen. Utafuteni kwanza ufalme wake Mungu na haki yake, na hayo mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Akasema kwa sababu hata wale ambao hawanijui mimi, wote hao wanayatafuta hayo hayo, wote ndio wanahangaikia hayo. Sasa ninyi msifanye hivyo. Ninyi tafuteni kwanza mimi, alafu mimi nitawapa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ndiye aliyetuumba, anatujua kuliko sisi tunavyojijua. Unajua Mungu anatujua kuliko wewe unavyojijua. Wewe unajua siku ya kuondoka duniani? Unaijua? Mungu anaijua. Hajatujua zaidi yetu? Hajatujua zaidi yetu? Anatujua. Kwa hiyo ndio maana lazima tumpe Mungu nafasi yake. Utaweza kuona jinsi ambavyo watu hawana muda wa kumwabudu Mungu, wanaona ni kupoteza muda, wanataka wawai waende baharini kuvua. Wewe uko baharini unakokwenda, hiyo bahari ni ya huyo Mungu ambaye unaacha kumwabudu. Hao samaki unaowafuata huko, hao samaki ni wa Mungu huyu huyu ambaye huku umemkimbia. Hutafanikiwa. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Tutafute kwanza ufalme wake na haki yake. Hayo mengine yote yeye anasema atatuzidishia katika jina la Yesu. Utaweza kuona siku hizi watu hawana muda na Mungu, hawana muda na ibada. Anakuambia siku ya ibada mimi ndio siku yangu ya kutengeneza pesa hiyo. Wakati wa ibada ndio wakati wangu wa kufanya biashara huo. Yaani hizo ibada zenu hizo, yani zinaniharibia mambo yangu. Mungu anakuharibia mambo yako. Ndio maana yake. Kukutana na Mungu kuna kuharibia mambo yako. Hatutafakari neno. Hiyo ndio shida tulio nayo. Mathayo sura la 6, kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 31 mpaka 33. Mathayo sura 6 mstari wa 31 mpaka 33. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Basi bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hayo yote mtazidishiwa. Akina Petro walitumia usiku kucha, hawakupata kitu, lakini dakika chache kwa maelekezo ya Yesu wakapata samaki ambao hawajawahi kuwapata tena wakati mwingine wowote. Ndicho Mungu anachozungumza hapa, kwamba ikiwa tutampa Mungu nafasi yake, ikiwa tutajua kwamba sisi ni watu wake Mungu, Na yeye anasema kwamba anajua mahitaji yetu, anajua haja zetu. Utafutaji wako usikukosanishe na Mungu. Utafutaji wako usikufanye umwache Mungu. Usimwache Mungu. Usikae mbali na Mungu. Yeye ameahidi kwamba atatuzidishia hayo yote mengine, lakini tuutafute ufalme wake na haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kadiri siku zinavyokwenda, watu wanavyokiri kwamba maisha ni magumu na hali inazidi kuwa ngumu, ndivyo watu wengi wanavyoacha sasa, wanavyomwacha Mungu na kwenda kuhangaika. Na yale mahangaiko yenyewe, je, yanaleta majibu? Hamna majibu. Hali ndio inakuwa mbaya zaidi. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12 mpaka 14. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12 mpaka 14. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Mungu anataka nini kwetu? Anataka nini? Sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Unaweza kuona Mungu anataka nini? Kwa hiyo hichi anachokitaka Mungu kwako, kama hakipati ni shida. Ni shida. Kuna kitu Mungu anakitaka kwako na kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo Mungu anataka kwetu, kumcha Bwana, kumcha huyu Mungu. Unajua hatumchi Mungu. Yaani tukija kwa Mungu tunakuja kwa sababu yani tuna shida fulani, tunataka Mungu ashughulike na shida zetu. Kuna mambo fulani hayaendi vizuri, sasa huyu Mungu si anifanyie basi. Nasikia Mungu anaweza kufanya hivi, eh? Sasa mimi nakuja huyo Mungu anifanyie. Maana nimeshasikia kwamba kuna mtu alifanyiwa. Unapokuja kwa Mungu ni wajibu wako kumjia Mungu aliyekuumba. Amen. Ni wajibu wetu sisi wanadamu kumwabudu na kumcha Mungu aliyetuumba na kumpa nafasi yake yeye kama Mungu. Kuna kitu anataka kwako, kuna kitu anataka kwangu. Akikipata hicho, mimi nakwambia utaziona baraka za Mungu hata pasipo kuomba. Maana yeye anajua tunahitaji kitu gani kabla hatujaomba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mimi nikwambie, kuna mambo mengi Mungu anakufanyia wewe hujui, na macho haya ya nyama hayaoni. Wako wachawi ambao wanakuja nyumbani kwako, wataka wakuroge, uko uharibifu wa kila namna katika ulimwengu wa roho, yako mapepo na majini yanakuja, lakini Mungu anakupigania vita hivyo pasipo wewe kujua. Unakuwa umelala usingizi wakati huo, hujui. Mungu anakuponya. Iko mitego mingi ambayo adui anatuwekea katika maisha yetu. Kila siku kuna mitego barabarani, kuna mitego kila mahali. Mungu anaiona hiyo mitego, sisi hatuioni. Katika njia tunapopita mabarabarani, tunaposafiri, majumbani, si wapi, iko mitego mingi ya ibilisi. Lakini Mungu yeye anaitegua hiyo mitego kwa ajili yetu pasipo sisi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapoona siku imeanza hivi asubuhi mpaka kuna kucha jioni, unalala, unasema leo yani namshukuru Mungu. Ndio maana hata kumshukuru Mungu hatujui. Hatujui hata maana ya kumshukuru Mungu. Hata ukimwambia mtu toa sadaka ya shukurani, mtu anaona kama sadaka ya shukurani ya nini? Nimshukuru nani? Mimi si mwenyewe nimeamka asubuhi mpaka saa hizi, kwani kuna nini? Nakwambia kama si Mungu huwezi wewe toka asubuhi mpaka jioni ikapita siku namna hiyo ukiwa salama. Kama sio Mungu haiwezekani.
Nasema haiwezekani. Kama si Mungu, kwamba ikapita wiki toka Jumatatu mpaka Jumapili uko salama, ikaanza toka siku ya kwanza mwezi unaisha uko salama, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, eti kwa akili zako, eti kwa nguvu zako. Huo ni utoto, ni kutokumjua Mungu. Bila Mungu haiwezekani. Pasipo Mungu haiwezekani. Yesu akasema hivi, pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Kumbuka, unapokuwa umeokoka unakuwa umetangaza vita na nani? Ambaye hatumuoni kwa macho, si ndio? Na yeye ana majeshi yake, ana majini yake, ana wachawi wake, ana mapepo yake. Hivi unafikiri hivyo ilivyo ni kwa sababu ya ujanja wako? Eh? Uko salama sasa hivi kwa sababu ya ujanja, eh? Kuna kazi kubwa inayofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Wako malaika wa Bwana ambao wanapishana huko kwa ajili yetu, uko ulinzi wa kila namna, wako wanaotegua mitego ya mabomu, wako wanaokuepusha. Yaani, kama ungeweza kuona katika mbingu kwenye ulimwengu wa roho, kuna majeshi ya malaika wanaofanya kazi kubwa sana ya kuwazunguka na kuwalinda watakatifu wa Bwana. Halafu unashangaa eti kwa nini nimshukuru Mungu? Unasema kwa nini nimshukuru Mungu? Na wala huna sadaka ya kumshukuru Mungu. Huko ni kutokumjua Mungu. Huo ni upagani. Huo ni upagani. Sababu hata waabudu miungu wao nao wanatoa sadaka. Kweli si kweli? Wewe hutoi sadaka. Yaani umefika hapo ulipofika kwa ujanja ujanja wako, eh? Pole. Neno hili la leo likusaidie. Yuko yeye aliyetuumba. Yuko yeye anayetulinda. Yuko yeye anayetupa pumzi. Yuko yeye anayetoa uzima, ambaye anaweka uzima ndani yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yuko yeye anayeilinda familia yako, anawalinda watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Yuko aliyetuumba, ndugu zangu, tusiwe hivi. Ikiwa watu wengine hawamtambui, hawamjui huyo, lakini sisi watu wa Mungu tuweze kumtambua Mungu wetu na kumpa nafasi yake na kumsifu na kumwabudu na kumcha huyo Mungu na kumpenda na kumtumikia, maana kwa ajili yake yeye tunasimama katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wajinga kama wengine. Yeremia sura ya 5 mstari 21 mpaka 25. Yeremia sura ya 5 mstari wa 21 mpaka mstari wa 25. Sikilizeni neno hili enyi watu wajinga msio na ufahamu. Mungu anatujua sana jinsi tulivyo wajinga. Sikilizeni neno hili enyi watu wajinga msio na ufahamu, mlio na macho ila hamuoni, mlio na masikio ila hamsikii. Je, hamniogopi mimi? Asema Bwana. Angalia, Mungu anauliza, hatumwogopi Mungu? Hatumchi Mungu? Je, hamniogopi mimi? Asema Bwana. Hamtatetemeka mbele za uso wangu? Mimi niliyeweka mchanga kuwa mpaka wa bahari kwa amri ya daima, isiweze kuupita. Mawimbi yake yajapo umuka umuka hayawezi kushinda nguvu, yajapovuma sana hayawezi kuupita. Lakini watu hawa wana moyo wa kuasi na ukaidi. Ndivyo tulivyo. Watu hawa wana moyo wa kuasi na ukaidi, wameasi, wamekwenda zao, wala wasemi mioyoni mwao, basi na tumche Bwana Mungu wetu aletaye mvua, mvua ya mwaka na mvua ya vuli kwa wakati wake, na kutuwekea juma za mavuno zilizoamriwa. Sasa sikiliza mstari 25. Maovu yenu yameyageuza haya, na dhambi zenu zimezuilia mema msiyapate. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa ni watu ambao hatutaki kumpa Mungu nafasi yake, tunahesabiwa sisi ni waovu, na Mungu Anazuilia baraka alizokuwa amezikusudia. Mungu anazuia kwako mema ambayo ulikuwa uyapate. Labda ulikuwa ufanye biashara kubwa na kupata faida, hamna. Unafanya biashara, hamna. Unashika hichi, hakuna. Unalima, huvuni. Unajaribu kufungua genge, hamna kitu. He, jamani, mi maisha gani haya? Kila ninachofanya hamna kitu. Yaani najaribu, nimefanya hivi, nimefanya vile. Jambo la kwanza, umempa Mungu nafasi yake. Kama sivyo, unahesabiwa kuasi na ukaidi. Na anasema kwamba Mungu kwa sababu ya maovu hayo anazuilia tusipate mema. Mema ni kwa ajili ya watu wake. Mema ni kwa ajili ya wao wamchao Bwana. Mema ni kwa ajili ya wale wanaoliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, inapofikia mahali ambapo tumekuwa wajinga, tunatafuta kwa nini imekuwa hivi, kwa nini, wakati sisi wenyewe hatumchi Mungu. Unatafuta nini? Unachotafuta ni nini? Ni nini? Wakati unajua kabisa kwamba njia zako hazimpendezi Mungu. Tunamzuilia Mungu heshima, na namna hiyo hatuwezi kufanikiwa. Katika kitabu kile cha Malaki, hatumpi Mungu heshima yake. Hatumpi Mungu heshima yake. Malaki sura ya kwanza mstari wa 6. Kitabu cha Malaki sura ya kwanza na mstari wa 6. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi. Heshima yake Mungu iko wapi? Kicho chake kiko wapi? Huyu Mungu aliyetuumba, huyu Mungu anayetulinda, huyu Mungu anayetulisha na kutuvisha, huyu Mungu anayetupa pumzi kila siku tunapumua, heshima yake iko wapi? Tunampa heshima yake kweli huyu? Hata pale ambapo kuna matoleo, hayo matoleo tunayotoa ni matoleo ya kumheshimu Mungu au ionekane tu kwamba tumetoa kama wanadamu wengine? Unafanya kwa kumheshimu Mungu. Kwa hiyo hayo yote yanatufanya sisi tuseme kwamba sisi ni waovu na mema ya nchi yanazuiliwa, ijapokuwa Mungu aliahidi kwamba tutakula mema ya nchi, tutakula mema ya nchi, atatuingiza katika nchi iliyojaa maziwa na asali, ni ahadi zake. Lakini inapokuwa mahali ambapo tumefika sasa, tunakuwa ni watu ambao tumekuwa ni wakaidi, waasi, hatumheshimu Mungu, hatumpi Mungu stahili yake ya heshima na utukufu wake. Na kumcha Mungu, anasema kwamba yeye anataka nini? Anataka tumche Mungu. Lakini tunajali zaidi mambo yetu, na wakati ulio nao ni mbaya. Ndio kukimbizana kimbizana katika mambo hayo kumezidi. Bwana atusaidie. Mungu atusaidie. Yesu atusaidie. Tumche yeye, tumheshimu Mungu wetu, tumtafakari, tumpe nafasi yake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umejifunza nini katika somo hili? Mahali pa ulipo, simama juu. Simama. Simama. Njoo mbele za Mungu. Mwambie Mungu, ni kweli wewe ndiye uliyeniumba, lakini Bwana sijasimama katika nafasi yangu, sijakupa nafasi inayostahili kwamba wewe ni Mungu. Sijakupenda wewe katika maisha yangu kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote, kwa roho yangu yote. Sivyo nilivyo. Wala sijautafuta ufalme wako na haki yako, nikiamini kwamba hayo mengine utanizidishia. Hebu njoo mbele za Bwana, mwambie Mungu akusamehe. Maana tayari tumeshakuwa wakaidi, Tumeshakuwa mbali, hatuwezi kuyaona mema. Ndio maana tuko nyumbani mwake lakini hatuyaoni mema. Paza sauti yako, omba, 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 omba. Ikiwa tunataka kumwona Mungu akitubariki, Mungu akituinua, Mungu akibadilisha maisha yetu, lazima tubadilike. Hii ndiyo amri ya kwanza iliyo kuu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na nguvu zako zote. Hii ni amri ya kwanza tena iliyo kuu. Iliyo kuu. Wewe mwambie Yesu, samehe. Ni kweli wewe ni Mungu uliyeniumba, lakini sijakupa nafasi yako kama inavyostahili. Wewe ni Alfa na Omega katika maisha yangu. Nimewasikiliza wanadamu badala ya kukusikiliza wewe. Nimewasikiliza wanadamu badala yako Mungu wangu. Sijakucha wewe Bwana. Muda wangu nimewapa wengine, akili zangu wamezitumia wengine, moyo wangu umeelekea kwingine, roho yangu haijakuelekea wewe, nguvu zangu nimezielekeza kwingine. Oh Bwana wangu, Mungu wangu, nisamehe, nisamehe. Ndio maana Bwana sijakuona katika maisha yangu. Ndio maana Bwana sijaziona neema zako mbalimbali. Ndio maana sijaona ahadi zako zikitimia maishani mwangu. Maana umenichunguza, umenipima, umeniona nimepungua, umenipima katika mizani, umeupima upendo wangu katika mizani, upendo wangu kwako, umeupima moyo wangu katika mizani kwako, umeipima na roho yangu, umeniona nimepungua, nimepungua. Ee Yesu, nisamehe, nisamehe, nisamehe. Ninakuomba ee Bwana unirehemu, maana siku ya leo umenena nami kwamba mimi ni wa kwako, ni wa kwako kwa sababu umeniumba, ni wa kwako kwa sababu umeninunua kwa damu yako ya thamani. Niko wa kwako. Ee Yesu, saidie, saidie. Omba. Mungu anataka kusikia kwa kinywa chako na maneno yako. Maneno yako na kinywa chako ni muhimu. Usingekuwa unateseka hivyo, hali isingekuwa mbaya kiasi hicho, usingeonewa kiasi hicho, shetani asingekutumikisha hivyo. Lakini leo mwambie Bwana, nataka wewe uwe wa kwanza maishani mwangu. Yesu, uwe wa kwanza maishani mwangu. Nikupende wewe Yesu kwa moyo wangu wote. Nikupende wewe Yesu kwa roho yangu yote. Nikupende wewe Yesu kwa nguvu zangu zote. Yesu, nisaidie. Nisaidie, usiniache. Usiniache. Lakini leo umelituma neno hili ili kuniponya. Bwana ameliachilia neno hili, anataka kuiponya nafsi yako, anataka kuponya